Mwaka 2022. Karibu tujumuike, tuko na mengi ambayo tumekuandalia. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Tuanze na vidokezo. Mtihani wa kitaifa wa KCSE umeng'oa nanga kote nchini bila visa vya udanganyifu kushuhudiwa. Rais William Ruto asimamisha kazi kwa muda maafisa wanne wa tume ya IEBC.
Niko na mtoto na ako HIV negative.
Waathiriwa wa ubakaji wasimulia kadhia zao ulimwengu unapoadhimisha siku 16 za unyanyasaji wa kijinsia. Barabara kabisa mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Tunaanza na masuala ya elimu ambapo baraza la magavana sasa limejitolea kuisaidia Wizara ya Elimu na magari pamoja na misaada mingine ili kufanikisha shughuli ya usafirishaji wa vifaa vya mtihani wa taifa wa sekondari yani KCSE katika maeneo ya mashinani kote nchini. Wakizungumza baada ya kushuhudia kung'oa nanga kwa mtihani wa somo la Kiingereza karatasi ya kwanza katika shule ya wavulana na Soliat iliyoko Soin Sigowet, kaunti ya Kericho, mwenyekiti wa kamati ya elimu ya baraza la magavana Eric Mutai amefichua kuwa kaunti zote 47 zitahakikisha kuwa watahiniwa wote wanafanya mtihani pasi na kuhitimisha ama wanafanya na hata kuhitimisha mitihani yao. Mutai amesema kuwa kaunti yake inaonyesha kwa vitendo, kwani magari yameyatoa magari mawili kwa Wizara ya Elimu ili kufanikisha shughuli hizo.
Mutai. Wishing you very well, Mutai. Sasa.
We will partner as counties to ensure that examinations are done very well. We will support the national government because this is a very important national exercise that we are going to align ourselves even as counties to support the process, because the success of these students means the success of our counties. You remember that in all angles, support from the CDF and the county governments, we all provide bursaries in an attempt to support many of our children in various secondary schools. It is then upon us also, both as parents and both as leaders, to be responsible enough and facilitate the process of examinations. We will be there at reach to everyone who needs assistance, and we will work closely with security and the center managers to ensure that this examination is conducted very well across all our counties 24/7.
Na wasimamizi wa vituo vya mitihani kaunti ya Lamu sasa wametakiwa kuhakikisha wanafanyia ukaguzi wa kina watahiniwa wote ili kuhakikisha hakuna anayeingia na kifaa chochote kama vile simu ya rununu kitakachomwezesha kushiriki udanganyifu. Aidha, wasimamizi hao wamehimizwa kuzingatia maadili wanaposimamia mitihani hiyo ili kuepukana na visa vyovyote vya udanganyifu wa mitihani. Wakuu wa idara ya elimu pamoja na idara ya usalama kaunti hiyo wamewataka walimu wanaosimamia vituo vyote 31 vya mtihani kuchunguza maeneo ya vyoo ili kuhakikisha hakuna tukio lolote la udanganyifu linalotokea. Jumla ya watahiniwa 2127 wanafanya mtihani wao, wavulana wakiwa ni 1133 na wasichana wakiwa ni 994.
Nashukuru kwamba KCPE KPSEA iliisha mzuri, hatukupata shida yote, hatukupata any irregularity, na officers wote walifanya kazi mzuri, tunashukuru kwa hayo. Sasa ile imebaki ya form 4 KCSE, tunataka tutie juhudi zaidi tuhakikishe kwamba tumedeliver ile mtihani ambayo itakuwa ina integrity zaidi. Tunajua form 4 KCSE ni watu ambao wako mature kiasi, kwa hiyo tuangalie zile tricks ambazo wanaweza kuemploy kwa kuweza kujiinvolve in cheating. Najua kwamba tumekuwa briefed na tumeelezwa zile areas ambazo tunafaa kuangalia zaidi. Kwa hivyo tuangalie zaidi vile tulikuwa briefed, areas zote ambazo wanaweza kuexplore kuweza kupata hiyo ile irregularities katika shule zetu. Tuangalie katika eneo za vyoo mahali wanaenda. Maneno ya simu tumeelezwa, na pia tuangalie pia upande wa ile arrangements vile tulielezwa, ile distance ambayo mwanafunzi anafaa kukaa kando na ile mwingine. Kila chote ambacho tulifunzwa tuangalie wakati huu ndio tuweze kuhakikisha kwamba watoto wetu wamepata results bila shida yote. Anajua kwamba tunaweza, hakuna wakati tumewahi kuwa na irregularity. Anajua this time round pia Watu tuko na experience ya kutosha na kwamba tunaendesha hii mtihani kwa njia ambayo inafaa.
Na kamishna wa kaunti ya Migori ameonya kwamba mila za kitamaduni zisitumike kuvuruga mtihani wa KCSE ambao umeng'oa nanga hii leo. Akizungumza wakati wa kusambaza karatasi za mitihani, mratibu huyo ametoa onyo kali kwa jamii ambayo inaendeleza tamaduni ya tohara kwa wavulana kutovuruga mitihani kupitia sherehe hizo.
Ngege got Kachola. Kachacha. Ngege got Kachacha.
We are saying that we are in a multi-agency era. Everybody is involved. The police are involved. The center managers are involved. And all of us, the county and sub-county officers, will be moving loud to monitor the progress of the report, of the opening and the exams. We have done security arrangements for our candidates. But we are also saying that we are not living in isolation. We are living in a society, in a community. We have security officers allowed, and we have the elders in the area. We have sat and agreed that this is a national exam that cannot be compromised through any means. We are going to ensure that security is a priority in everything that we are doing.
Na tukiachana na hayo ya elimu ni kwamba Rais William Ruto amewasimamisha kazi kwa muda makamishna wanne wa tume ya IEBC waliotilia shaka ushindi wake wa urais kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Wanne hao Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Wanderi walikuwa na uhuru wa kujiuzulu kabla ya shughuli ya kuwaondoa kung'oa nanga. Kamati ya bunge kuhusu sheria na masuala ya haki imependekeza wanne hao kusimamishwa kazi na kuundwa kwa jopo maalum kuchunguza madai ya kukiuka sheria yanayowaandama. Hakimu Agri Muchelule atakuwa akiongoza jopo la wanachama wanane wanaowachunguza wanne hao. Kulingana na kipengee cha 251 cha katiba, jopo hilo litafanya shughuli ya uchunguzi huo haraka iwezekanavyo kabla ya kutoa ripoti mwafaka pamoja na mapendekezo yao kwa rais katika kipindi cha siku 30. Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC inawaonya maafisa wa serikali wanaoshirikiana na wanyakuzi wa ardhi na mafisadi wengine kwamba chuma chao kimotoni. Tume hiyo inasema inachunguza maafisa kama hao, wakati huo huo ikiripoti kuwa imefaulu kurejesha kwa serikali mali ya umma ya thamani ya mabilioni ya pesa iliyokuwa imenyakuliwa katika eneo la kusini la bonde la Ufa. Sakali Dalmas anatupasha.
Tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC imerejesha mali ya umma ya thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 5 iliyokuwa imenyakuliwa na wawekezaji binafsi kusini ya bonde la Ufa. Akizungumza pembeni mwa warsha ya mafunzo kwa maafisa wa uadilifu katika chuo kikuu cha Egerton, meneja wa EACC eneo la South Rift Ignatius Wekesa amesema miongoni mwa ardhi zilizokuwa zimenyakuliwa zinamilikiwa na mashirika na bodi mbalimbali za serikali kama KALRO, bodi ya Pareto na nyingine.
Recently, we recovered 100 million acre, 100 million plot belonging to Pyrethrum Board of Kenya. That was through a court process. Then we also recovered a 5 million land in Kabarnet, that is Baringo, but that was through alternative dispute resolution. We are pursuing to recover assets to the tune of about 2.5 billion, and one of them is the Kalro land in Naivasha. That's about 1.4 billion.
Wekesa alisadiki kuwa unyakuzi wa ardhi, nyumba na mali nyingine za umma umesheheni mno katika eneo hili kutokana na kuwepo kwa mashamba yenye rutuba nyingi na uwezo mkubwa wa kibiashara wa eneo.
Maafisa wa serikali wanaoshirikiana na wanyakuzi wa ardhi wamepewa onyo kali kwamba chuma chao ki motoni.
Issue that is currently on our radar is the cost workers and employment, irregular employments, which is going on left, center, right, and especially when new government comes in.
Tume hii inashirikiana na taasisi mbalimbali zikiwemo za elimu kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wazo ili wahudumu kama mabalozi wa uadilifu katika taasisi hizo.
They are officers of integrity who are selected as champions of integrity within those institutions. And therefore, us as a commission, we basically strengthen their resolve to be able to undertake issues of enhancing ethics and integrity within those institutions.
Daktari Samuel Nyamweya ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Egerton amepongeza EACC kwa kuendeleza mafunzo hayo, wakati huo huo akitaka tume hiyo kupewa meno zaidi ya kung'ata.
Will suggest that the prosecution powers, if possible in future, be given to EACC to limit the time between investigation and the imprisonment of the offenders.
Sakali Dalmas, KTN News, Egerton, Nakuru.
Namna zaidi ya shilingi milioni 400,000 zimetolewa na serikali kwenye mkopo wa hazina ya Hustler katika saa 24 zilizopita. Vilevile mkopo kwa sekunde kwa sasa unadaiwa kuwa watu 190, ikidhihirisha jinsi Wakenya walivyokuwa wakisubiri mkopo huo. Lakini baadhi ya Wakenya wangali kupata mkopo wa Hustler, kama anavyoarifu Daniel Kariuki.
Alice Wangui Nderi Jumatano alikuwa kwenye mstari wa mbele kubonyeza *254# kwa imani kuwa angejisajili kufaidi mkopo wa Hustler.
Sijapokea pesa ya Hustler Fund sababu nilirejista jana saa 2 usiku, wakaniambia ningojee masaa 2, na tangu saa hii sijapata hata message.
Lakini Alhamisi asubuhi alikuwa hajapokea mkopo wala hata kusajiliwa kwenye programu ya hazina hiyo ambayo serikali imetangaza kuinua biashara za walalahoi. Na si yeye tu, Rose Thuguri ambaye ni mfanyabiashara soko la Nyeri alikuwa na matumaini ya kujisajili vile vile.
Muda wa siku 14 si comfortable, tungeweza tupatie muda wa kama siku 30.
Kulingana na venye soko iko, inawezekana.
Huenda wawili hawa walikosa kuwa wamejisajili, lakini Alhamisi saa 24 baada ya kuzinduliwa rasmi kwa fedha za Hustler, takriban shilingi milioni 408 zilikuwa zimetolewa kwa Wakenya waliokuwa wamejisajili. Wakenya milioni 1.14 wakijisajili kwenye huduma hii, kulingana na takwimu zilizotolewa na waziri wa masuala ya biashara za wafanyabiashara wa kiwango cha chini Simon Chelugui. Kila sekunde zaidi ya watu 100 walikuwa wakisaka mkopo huu.
Excitement surrounding the Hustler Fund is indicating that the 50 billion may be too small for the fund. And then it means the government needs to reorganize itself. The Treasury needs to look at the figures very keenly so that we have an upgrade.
Hata hivyo, wafanyabiashara wametaka kiwango kuongezwa, wakidai kiwango cha 500 hadi 50,000 ni kidogo, huku baadhi ya viongozi wakidai kuwa baadhi ya Wakenya wamo mbioni kuchukua vitambulisho na shughuli hii inawakwamiza.
Hii pesa inapeanwa, mimi nilikuwa na request kama tungeweza kupatia kama 5,000, sababu kama hiyo 500 haiwezi nitosha.
And there are so many others who are in school who have wind about Hustler Fund rollout. ID will be a great undoing because they do not have IDs.
Daniel Kariuki, KTN News.
Na mama kweli, mtazamaji wa Kenya wanaendelea kutoa hisia zao kuhusiana na hazina hiyo. Taarifa hiyo mwanahabari mwenzangu aliiandaa hapo jana na ndio maana tumeendelea kuipeperusha leo hii. Kenya na Falme za Kiarabu zimeapa kuendeleza ushirikiano wao mwema na kuimarisha biashara kati ya nchi hizo mbili na kwa kuhakikisha kuwa nafasi mbalimbali za biashara zimezingatiwa. Haya yamesemwa na wakuu wa nchi zote mbili wakati wa maadhimisho ya miaka 51 ya yale ambayo nchi hiyo imeweza kuimarisha kule UAE, ambapo sherehe ziliendelezwa hapa nchini. Falme za Kiarabu wameelezea kuimarika haswa baada ya janga la COVID-19 ambapo nchi zote mbili zimeendelea kuandikisha maendeleo na uimarishaji wa kipekee.
We've been always having a good relations with Kenya, and we have this strong relations with the previous government, and we still have the same strong relations with Kenya, even with the new government, and we are aiming to even strengthen this relations by increasing the bilateral trade between the two countries. And we hope that we will achieve our target and Kenya target when it comes to increasing the bilateral trade between the two countries. And of course, the new government is always being a good support of this initiative.
Today marks an important event as you celebrate the unification of the Emirates since 1971. The government and people of Kenya celebrate with you, Your Excellency, the rich legacy of unity and prosperity. We salute the modern-day pioneers for their vision that brought together the people of the United Arab Emirates. We express Kenya's willingness to partner with the United Arab Emirates within this framework to advance our shared objectives.
Namna ni afueni kwa Wakenya wenye kutumia mifumo ya kidijitali kwa huduma. Hii ni baada ya kampuni ya habari na mawasiliano almaarufu kama Smart kuzindua mfumo wa kidijitali wa kuwasaidia wateja wake kupata huduma bora zaidi wanapotumia huduma za kampuni fulani. Kampuni ya Smart imekuwa ikisaidia mashirika tofauti ya kutoa huduma za bima kuimarisha huduma zao kupitia njia ya kipekee. Kampuni hiyo husaidia kuboresha huduma za utoaji bima za kampuni tofauti humu nchini na hata barani Afrika. Miongoni mwa huduma ni kuhakikisha wateja wanapokea huduma wanazolipia za bima kupitia mfumo huo mpya wakiwa maeneo tofauti. Uzinduzi huu ukifanyika hapa Nairobi umelenga kampuni za utoaji huduma ya bima zaidi ya 6,000 zilizoko kwa nchi 11 Afrika.
Partnering with hospitals and healthcare insurance across Kenya, we will be able, through this modality, to offer further convenience, engagement, and ways in which members who are subscribing to medical insurance companies can be able to conveniently access their covers from their mobile phones and access a wide variety of services offered by our healthcare facility partners.
Hii mfumo tumefungua leo, tunaonelea watu wengi watajiunga kwao because kwa vile hawatumii kadi, ni malipo bila kadi. Kwa vile awali tulikuwa tunatumia kadi, mtu akienda kupata huduma katika hospitali kadha kadha, kama ni kwa mkoani au kwa nchi.
Paperless, so in terms of a need for filling up a claim form or a physical paper, that is completely eliminated because all the treatment now will be done on the phone, on your mobile app. That will be also sent electronically to the various underwriter or the policy holder will now be able to view the particular e-claim, make payment and process it digitally on the platform.
Kwa muda mrefu jitihada mbalimbali zimewekwa kuhifadhi mazingira na uhalisia wa mto Nairobi, ila juhudi hizo huambulia patupu kila mara, kwani uliokuwa mto hivi sasa ni maji taka tu, mafuta na uchafu wa kila aina ukirundikana humo, hali ikiaminika kubadilika iwapo mpango uliowekwa na serikali kusafisha mto huo utafua dafu. Husna Mohamed anatupatia msururu wa juhudi mbalimbali zilizofanyika kusafisha mto huu wa mji mkuu wa Kenya kabla ya uzinduzi wa tume itakayosimamia usafishaji wa mto Nairobi.
Nairobi River is a national shame. The level of pollution is unacceptable.
Pindi unapotaja mito nchini, mto Nairobi hukumbukwa na kutajwa haraka, kwani ni mto maarufu unaohusishwa na ubaya na uovu mwingi. Mto huo ukiwa mzizi wa mlipuko wa maradhi mbalimbali, si kipindupindu wala homa. Taka zilizosheheni kemikali kutoka kwa viwanda, maji taka, vyuma na hata mara nyingine miili ya wafu na watoto ikipatikana humo. Kwa miaka mingi mto Nairobi umekuwa jungu la uchafuzi, jambo linalowapa wakati mgumu wadau husika wa serikali kusafisha mto huo.
It's the President's desire that we create Nairobi River Commission to coordinate activities among all the stakeholders, because none of us can work on it alone.
The amount of work that needs to be done is enormous. The resources required are substantial.
Juhudi za kuusafisha mto Nairobi zimekuwa zikiendelea kwa zaidi ya muongo mmoja. Mnamo mwaka 1999, programu ya Bonde la Nairobi ilizinduliwa kusafisha na kudumisha usafi wa mto huo ili kupatikana kwa maji safi yatakayotumika viungani mwa mji mkuu wa Nairobi. Mnamo mwaka 2001 na 2003, awamu ya pili ya mpango wa Bonde la Nairobi ilianza, ila haukufua dafu na kufikia malengo yaliyowekwa. Katika mwaka 2007, shilingi milioni 150 pesa taslimu za Kenya zilitengwa kurekebisha na kukarabati mto Nairobi kutoka mzunguko wa barabara ya Museum Hill hadi daraja la barabara ya mashindano ya Racecourse, umbali wa kilomita 2.5. Ile operesheni hiyo ilifeli na kuambulia patupu. Mwaka 2009 alikuwa waziri wa mazingira John Michuki almaarufu Mzee wa Kazi alifanya kazi kuntu kwa kunadhifisha mto Nairobi. Marehemu Michuki aliongoza mpango huo kwa muda miezi 8 kutoka Kikuyu hadi Shauri Moyo. Timu yake ilizuia umwagaji wa maji taka katika mto Nairobi, jambo lililosababisha maji taka kuzagaa mitaani na barabarani. Haya yote kuchochea idara za serikali ya kaunti ya maji na mabomba kuchukua hatua barabara. Kwa usaidizi waliokuwa katibu wa mji wa Nairobi John Gakuo, watoto wanaoishi mitaani walikodishwa kwa shilingi 200 kila siku kwa zoezi la kusafisha mto huo, wakitilia maanani wao wanaojua mto huo vyema. Hili lilipelekea familia zinazoishi mitaani kupunguza uchafuzi wa mto huo. Ila yote hayo yaliambulia patupu muda mfupi baada ya kifo cha Michuki, kwani mto Nairobi ulirudi katika hali yake ya kutamausha. Mnamo mwaka 2021, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta alianzisha programu ya kusafisha na kunawirisha mji wa Nairobi. Timu ya mashirika mengi ikiongozwa na aliyekuwa waziri wa mazingira Keriako Tobiko kusafisha mto Nairobi.
These toxins are consumed by humans and therefore end up causing serious problems like cancer.
What we lack, and I must say it right away, is really the control ourselves in discipline in what we should do, what we should discharge into the river. Nothing should be discharged. Polythene bags, solids, metals, chemicals, name them.
Majukumu ya tume ya mto Nairobi ni bayana. Baada ya kuundwa kwa tume hiyo, wahusika katika tume hiyo watalazimika kusimamisha uchafuzi unaoendelea, kusafisha mto na kuunda miradi mbalimbali itakayoajiri Wakenya. Yote hayo ili kuipa sura yake ya zamani mto Nairobi, sura iliyo safi na ya kuridhisha. Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Naam, asante sana mwanahabari mwenzangu Husna Mohamed kwa makala hayo. Tuelekee mapumzikoni, tungali na mengi, tunarejea hivi punde.